To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Mei 20 ya mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kuoneshwa kwa ukubwa zaidi katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Helabet ambao hawa ni mabingwa kuweza kutoa odds bomba, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanakupa bonus za kutosha kushinda mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania pale tu ambapo utabeti kutumia promo code ya Sanga TV. Basi moja kwa moja hakikisha unajiunga na Helabet ili kuweza kuhakikisha kwamba unapiga mkwanja, lakini pia unapata bonus za kutosha kutoka Helabet. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunaanza udukuzi huu wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti za mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na mezani kwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra na gazeti la Sport Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Boka safi Yanga, Boka safi Yanga, kigogo hatua Dar es Salaam na ndege binafsi kuweza kumaliza dili leo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 6 na ukurasa 22. Lakini pia kuna taarifa ambayo inamuhusisha mchezaji ambaye anaweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Ukiachana ya Boka wa Yanga Afrika, sasa kuna habari nyingine hapa inamuhusu wa Simba Sport Club, na habari hii inaandika Simba Sport Club yamfuata striker Mzambia, Simba Sport Club yamfuata striker Mzambia katika ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika tulivyowaenzi Maradona na Pele kuliko Jela, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yusik ndiye mbabe, huku habari nyingine ikiandika makoto ya gofu hadi mazoezini katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki ufunguo, ndivyo ambavyo wananchi hupenda kumuita huyu mwamba. Na habari hii inaandika Yanga Azam fainali kisasi kombe la FA. Yanga na Azam fainali ya kisasi kombe la FA, huku ushindi wa jana wanajangwani dhidi ya FFC wafanye timu hizo ziweze kukutana tena kwa mara ya pili kwenye mfululizo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Simba yatenga mpunga wa maana kwa Fei Toto, Simba yatenga mpunga wa maana kwa Fei Toto. Kumekuwepo na tetesi ambazo zinamhusisha mkiungo na mchezaji kutoka pale katika kikosi cha Azam FC kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako imeelezwa uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba umetenga fedha kuweza za kutosha kuweza kwa ajili ya kufanikisha usajili wa kiungo klabu ya Azam FC Feisal Salum Fei Toto ili aweze kujiunga na timu hiyo. Mbali na Fei Toto, Simba pia imeweza kuangalia uwezekano wa kumsajili kiungo wa Yanga Afrika Stephane Aziz Ki katika harakati zao za kuweza kujiimarisha na kuweza kurudi ili kuweka heshima katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Ramsey achekelea kusajiliwa Newcastle katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo.
Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefan Azizi Ki, na habari hii inaandika Yanga Azam fainali tena, Yanga Azam fainali tena, Man City yaweka rekodi England, huku vita nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara inaendelea na full alama kuonewa, huku Tembo Warriors kuikabili Sierra Leone katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya EFFC pamoja na Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa nusu fainali hapo jana wa kombe la CRDB Bank Federation Cup, na habari hii inaandika Yanga Azam fainali CRDB Bank Federation Cup, Azizi Ki azima ndoto za Ihefu Sport Club, inaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Gazeti la Majira linaandika Ronaldo amshuhudia Tyson Fury akichapika Saudia katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naiangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefan Azizi Ki, wengi hupenda kumuita ufunguo, na habari hii inaandika Azizi Ki aipeleka Yanga Afrika FA, Azizi Ki aipeleka Yanga Afrika FA, huku habari nyingine ikiandika Azam FC yatangaza vita katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Man City bingwa wa England, Man City bingwa wa England, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 22. Lakini pia kuna matokeo ya EPL jana hapo ambako Arsenal aliweza kumdunda Everton goli 2-1, huku habari nyingine ikiandika ikimuonesha Brighton akicheza na Newcastle akaweza kupigwa goli 4-2, huku Man U pamoja na Brighton Man U akaweza kushinda goli 2-0. Habari nyingine ikaonesha Chelsea akishinda ushindi wa goli 2-1, lakini pia Liverpool ushindi wa goli 2-0 na Luton akishinda goli 2-1, huku Man City akishinda goli 3 dhidi ya West Ham. Hilo ndilo gazeti la Uhuru kweli daima likiwa limeweza kuangazia gazeti habari kadhaa, huku likimaliza na kuandika moja ni idadi ya mabao ambayo Yanga Afrika iliweza kuifunga Ihefu katika mchezo wa nusu fainali hapo jana, huku Tembo Warriors dimbani AFCON na Bayer Leverkusen yaweka rekodi ya kibabe Bundesliga, inaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika Stefan Azizi Ki, na habari hii inaandika fainali ya kombe la shirikisho yajirudia, fainali ya kombe ya shirikisho yajirudia, Azizi Ki apiga bao la ushindi, Yanga iking'oa Ihefu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uski bingwa aliyeshindikana amchapa Tyson Fury katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku refa aliyepanga matokeo apigwa maisha, afungiwa maisha, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Muumini ajitosa michuano ya marapa, huku habari nyingine ikiandika Simba mambo fresh, huku Mgunda na hesabu ndefu Simba, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 7. Na nikiweka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namuona Lomalisa, lakini pia yupo Yao Kouassi, yupo Zouzoua Pacome pamoja na Joseph Gwede, na habari hii inaandika Yanga Azam kukipiga fainali ya CRDB FA, huku APR yamvutia Kasintibanzokiza na ligi netball da ya pamba moto, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo kuna habari picha hapa ikionyesha Stephane Aziz Ki ufungua, na habari hii inaandika Yanga yaifuata Azam FC finali, huku APR yamvutia kasi Saido Ntibazonkiza, na bodi ya ligi msimu huu kanuni ziko wazi, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi linaandika maumivu mapya yanakuja, maumivu mapya yanakuja. Gharama za usafirishaji wa kontena moja za paa shilingi milioni 17, bei za bidhaa kupaa zaidi. Wafanyabiashara kampuni za usafirishaji zatoa tahadhari kisa uharamia baharini, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika Sumaye ataka mabosi benki kupewa muda, huku njooni kesho tozo sababu bodaboda kukacha leseni, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Huku kanisa laeleza aina ya matatizo ya Askofu Bandala. Na habari nyingine naandika kiini cha majeshi ya Tanzania kuweza kupelekwa DRC, Msumbiji kulinda amani. Katika ukurasa 10 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAKUKURU yajitosa tuhuma za rushwa na watendaji Arusha, huku habari nyingine ikiandika Othman umefika wakati Zanzibar ijiamlie yenyewe, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Freeman Mbowe, na habari hii inaandika mapendekezo ya Chadema katika tume huru ya uchaguzi. Mapendekezo ya Chadema katika tume huru ya uchaguzi. Habari hii ipo katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika askofu aliyedaiwa kujinyonga kuzikwa kwa taratibu za kanisa, huku Sumaye aibu wa shangwe vigelegele mkutano mkuu wa 29 wa wanahisa ya benki ya CRDB, Yanga Azam fainali kombe la FA. Huku habari nyingine ikiandika Fei Toto afunguka kusubiri ofa, huku habari nyingine ikiandika Kunambi mrithi wa Jokate UWT, huku lazua jaribu jeshi lazua jaribio la kuweza kuipindua DRC Congo, inaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Majaliwa aagiza takwimu za sensa 2022 zitumike kuweza kuelekeza afua za wanawake, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Waziri Mkuu atangaza neema kwa wajasiriamali. Waziri Mkuu atangaza neema kwa wajasiriamali, aeleza sasa serikali kutoa mikopo bilioni 18.5 kuweza kuwasaidia wafanyabiashara wadogo nchini kuanzia Julai mosi mwaka huu wa Tanzania kupata mikopo kupitia benki ya NMB, asifu mamlaka na nguvu. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Kigahe saruji nyeupe yaipaisha Tanzania kimataifa, huku kongamano la Jumikita kufanyika kesho Dar es Salaam, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Kamati kuu ya CCM yamteua Pele ubunge kwa Kwani, huku habari nyingine inaandika Susan Kunambi mrithi wa Jokate ukatibu mkuu UWT, linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha bajeti ya kazi na uchukuzi, na habari hii inaandika bajeti ya kazi na uchukuzi, bajeti ya kazi na uchukuzi. Profesa Mbarawa aliomba bunge shilingi trilioni 2.7 kuendeleza ujenzi wa reli kwa kiwango cha kimataifa Standard Gauge Railway SGR, huku maeneo yaliyobakia ununuzi vitendea kazi vichwa vya mabehewa jumla shilingi trilioni 1 1.511 zikitengwa, huku ujenzi wa meli mpya ya abiria 600 ya mizigo tani 400 shilingi bilioni 25, ujenzi wa ukarabati wa viwanja vya ndege ambavyo shilingi bilioni 108.71 zimeweza kutengwa. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii inaweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamati ya bunge yataka WCF waongeze wanachama, huku kamati ya kuu ya CCM yamteua Pele kugombea ubunge jimbo la Kawani. Habari nyingine ikiandika Yanga Afrika yatinga fainali kombe la shirikisho, yaichapa EF goli 1-0. Na habari nyingine ikiandika TANROADS Tabora watekeleza miradi ya ujenzi barabara pamoja na madaraja. Na habari nyingine naandika NEMC yatoa somo kwa nchi 34 mabadiliko ya tabia ya nchi, inaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii leo, gazeti huru la kila siku ndivyo ambavyo wenyewe hupenda kujiita. Na habari hii inaandika mchango ya kumnunulia Lissu magari yamiminika. Michango ya kumnunulia Lissu magari yamiminika. Wachangiaji waelekeza nguvu kuweza kununulia gari jipya, akusanya milioni 10 ndani ya masaa 24. Wananchi wengi waonesha nia ya kutoa mchango, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 10. Gazeti la Majira linaandika TANAPA yachimbia Kagera kutoa elimu, huku kamati ya bunge yatoa maelekezo kwa WCF, na Majaliwa ahimiza matumizi ya takwimu taarifa za sensa, huku Burundi kuendelea kuleta wagonjwa kutibiwa JKL. Huku habari nyingine naandika Sumaye ibua shangwe katika mkutano mkuu wa Inaisa CRDB, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Ethiopia yafungua njia ya ujenzi wa ubalozi Dodoma, huku hospitali ya Gaza yashambuliwa na Israeli yaua watu 20. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika gwiji la habari Tanzania likiandika Majaliwa, wanawake tutumieni fursa kidigitali, huku maziko askofu aliyejinyonga yasubiriwa uchaguzi. Na habari nyingine naandika Canada yatenga bilioni 38 miradi ya wanawake na vijana. Na habari nyingine ikiandika Nape awapongeza Sungura Balibe uongozi wa Afrika, elimu ya juu kuanza kupokea fedha za kujikimu leo hii. Na meli MV Classic ya zama ziwa Victoria, CCM yateua mgombea kwa hani katibu mkuu UWT. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wanachama, lakini pia habari hii inaandika nyuma ya pazia mtumishi wa umma aliyefukuzwa kazi benki. Nyuma ya pazia mtumishi wa umma aliyefukuzwa kazi benki. Uchunguzi wa gazeti hili umeweza kubaini alitenda makosa lukuki ya kiutumishi alivyosababisha kuweza kufukuzwa kazi. Mojawapo ni hili la kuua mtu kwa kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Mojawapo ni la kuua mtu na kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Atumia magazeti kumchafua mwajiri wake na taasisi iliyokuwa akifanyia kazi. Katika ukurasa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika NMB kurahisisha mikopo nafuu kwa wamiliki wa shule na vyuo, huku habari nyingine ikiandika Makonda agiza TAKUKURU kuweza kumchunguza mkurugenzi wa jiji la Arusha. Majaliwa alitekeleza wanaotoa afuu ya wanawake kuangalia takwimu za sensa. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku NEMC yatoa somo kwa nchi 34 namna ya kuweza kutekeleza miradi ya mabadiliko ya tabia nchi, inaandika gazeti la Taifa Tanzania.
Katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa wa 3. Na nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii ya Sanga TV, basi moja kwa moja jua unapitwa na taarifa nyingi ambazo zinawekwa hapa katika channel hii. Sasa cha kufanya, hakikisha kwamba una subscribe channel hii. Chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, lakini pia bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Hakikisha kwamba unaungana nasi, lakini pia unajiunga na kampuni bora ya kubashiri ambayo ni Helabet, ambao wao wanakuambia wanakupa odds, lakini pia ushindi ni wako, na hakikisha kwamba unajiunga kupitia promo code ya Sanga TV moja kwa moja uweze kujihakikishia ushindi, lakini pia kuna ile bonus ambayo unaweza ukashinda mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Asante na nikutakie kazi njema na siku njema.